Ameshika vitu vya bondia wake Majiha. Tunaenda kwanza. Boxer mmoja ametokea all the way from Ghana. Ametoka Ghana kuja kupambana Tanzania, amekuja kukutana na chuma chetu ambaye ni Fadhili Majiha.
Sawa.
Sasa Mapendo Njau, naomba nieleze asubuhi utaratibu ulienda vipi kwenye kupima uzito ilikuwa vipi na pambano lipo?
Pambano lipo, hawa wamepata bantamweight.
Safi sana.
Pambano lipo. Sasa
Basi kama ni hivyo, I've been told that you've made weight, so the bout is going to be there tomorrow. It is time for the two of you to face off. Haya, Majiha, chuma hicho hapo.
Bwana, taarifa ni kwamba hii ni vita ya mataifa Tanzania na Ghana.
Ndio.
Sasa Face off, eh?
Haya, angalia nini, angalia nini, angalia nini. Face your opponent to see if you're ready to fight him tomorrow. Zembwela, kama wanasema nini hapo?
Ama kila kiangalia ama bwana, kwa kweli vidali vyao vina afya, Tofauti mimi na wewe.
Vidali vina afya.
Na hawa katika mapambano ambayo naamini kila mmoja atalitetea taifa lake ni hawa na kutachimbika.
Hatari.
Kutachimbika. Wote wako vizuri. Wako vizuri. Ila naona kabisa.
Hamna wanipaki hapo, six pack tu. Hamna wanipaki kama zetu hapo. Hapo ni six pack. Hii mpaka imekuwa kama 12.
Mimi na wewe kati tunaondoka.
Hata mikono juu kuonyesha pambano lilipo, makofi mengi sana kwao.
Pambano lipo.
Wanaume wataonana hapa siku ya kesho.
Nice one. Safi kabisa.
Yeah, picha nzuri.
Bwana Mkanda unasimama hapa eh?
Hapa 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 zinachapwa. Hapa zinachapwa.
Sawa.
Before that, before anything else, my friend, welcome to Tanzania. How many times have you been here, and what do you have to say to the people who have come out to see you for the face-off and tomorrow for the bout?
No, this is my first time coming to Tanzania.
Kashapigwa.
And the people are amazing.
Sauti hiyo.
I thank you. I love it. I love the atmosphere around. But tomorrow is going to be a firework for me.
Wandengereko wenzangu, huyu bwana anasema hii ni mara yake ya kwanza kuja Tanzania, ndugu zangu wa Kigogo Sambusa, na anasema kabisa yeye anapenda na utawaka moto.
Sawa, kabla tujaenda huko, You've seen your opponent.
Ndio, twende.
Have you seen him fight before on YouTube or anywhere else? And what are you going to do to him tomorrow?
Tomorrow is a different opponent for him, and he's also a different opponent for me. I'm ready for him tomorrow. I'm sure that he's also ready for me, and I'm prepared for him.
Knockout or points?
Whatever be the case, I'm here for the win.
Amesema whatever be the case, hapo kuelezea mimi sijui, labda Zembwela utaweza maneno hayo. Lakini cha msingi kasema atashinda. Amesema whatever be the case kwa Kiswahili sasa hapo. Mnashauriana na Mbwiga. Kasema whatever be the case. Sasa kwa Kiswahili hiyo
Vyovyote itakavyokuwa tu. Kama mbwai na iwe mbwai kwa kinyumbani Kigogo Sambusa.
Chuma unacho
Kama mbwai na iwe mbwai. Bwana chuma ninacho. Umemsikia huyu bwana, njoo sogea huko.
Ndio.
Kaongea Kiingereza na nini, mimi ninavyojua lugha haipigani, yanayopigana mazoezi na ufundi. Unamwambia nini?
Kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu, pili napenda kushukuru management yangu HB Saleki, na napenda kushukuru Mafia Boxing Promotion kwa kulipa huu mgana. Huyu atakuwa mgana wa pili. Wa kwanza namba moja kwao nilimpiga hapo hapo Zedomo. Si ndio tumeuzindua ukumbi na tunarudisha heshima Tanzania. Huyu asumbui, afu mtoto mdogo sana. Mimi ndo Fadhili Majiha Kiepe Nyani Mfupa Soko aka Kipai. Uko vizuri wanangu sana.
Okay, he's saying
Kuna haja ya nani Saidia asije akaona.
Basi mwambie. He's saying that he's glad he's gotten his second Ghanaian boxer because the first one he did him so wrong, he beat him so bad at the Dome. So you'll be the second one to get the same kind of beating as the one that is going to die.
And you are going to die. Malizia na hiyo.
And he said is you are going to die. Yes.
Yes. Good.
Okay, ana neno.
Can I say something? The first guy he beat, he didn't beat him. It was a gift for him because he's a homeboy. This time I'm here to correct that mistake. I'm here to judge it myself. I'm not leaving it for the judges.
Bwana, Mgana anapiga biti anasema huyu bwana akumpiga yule Mgana wa kwanza alipewa kama zawadi tu kwa sababu yeye ni mtoto wa nyumbani. Yeye amekuja kurekebisha. Bwana, unajua hii lugha inapanda. Watu wanaona hii lugha kama vile ngumu.
Kumbe inateleza. Hebu ngoja kwanza.
Endelea naye, mimi sijachoka.
Sasa kuna kitu alikuwa anasema, majina yako ni nani umemwambia? Ile nini nyani?
Fadhili Majiha Mfupa Soko aka Kiepe Nyani. Imeisha hiyo.
Aya, mwambie sasa kwa Kiingereza.
Nani?
Hiyo.
Mimi naongea na Mbwiga huku.
Anyway, he's saying his name is Monkey Chips and eggs. So much mixer in But it's going to beat you.
Yes.
That is what
Wewe bwana sikiliza, usichochoshe bwana. Kesho wapigane, Mmoja apigwe.
Ziaishe. Bwana wanyanyue.
Thank you very much. Thank you.
Thank you very much.
Good. Go.
Ah, kuna kitu Anasema bado anakusema analo.
Na wewe uende.
There's a reason
Mbona nala Khadija Kopa?
There is a reason I'm called African Monster. I've never tasted defeat.
Anasema yeye anaitwa jini monster.
Hebu mpe tena nimsikie.
Say it You want to hear.
What do you say?
I said there is a reason I'm called African Monster.
Ah, kuna sababu wewe ya kuitwa African Monster.
Eh.
Sasa Monster jamani. Hapa Kigogo Sambusa unajua Monster ni kisheti.
Haya, tunyanyue mikono juu, kesho tutaona pambano hili. Makofi mengi sana kwao. Tunasonga mbele.
Mchezo yangu namba moja duniani ninaipenda. Wa kwanza riadha. Unajua riadha hata kama mnatoka hapa mnaenda Morogoro. Yaani wewe ukifika pale juu ukisema kichomi hamna kesi.
Issue imeisha.
Issue imeisha. Mchezo wangu mwingine namba moja ninaupenda ni ngumi. Kwa sababu hapa sio beki anakula hela wala refa namna gani.
Ni wewe na
Wewe kaza, ukilegeza umezima, watu wanakuchukua mpeleka hospitali, shughuli imeisha. Ukikaza unachukua mpunga wako.
Ndio.
Labda sana sana upoteze begi. Ewane, sasa hapa shughuli ni moja tu, sivyo bwana?
Kabisa.
Shughuli ni moja na muda wa kupoteza sisi hatuna.
Ndio.
Tunawaambia watu wanaenda kuumizana ili wapate hela, ndio raha ya mchezo huu. Wasiwasi.
Nipe mambo.
Hapa naambiwa tuna Fadhili Majiha anachapana na John Zile. Majia yuko wapi? Fadhili Majiha
na John Zile.
DJ Chapa lete.
Kama unavyoona Kadabra amepata 71, lakini mwenzie amepata 71.3.
Ndio.
Mchezo upo, zinapigwa kesho. Hii mikanda yake alitoka na Uganda, nadhani kesho mtaona kazi inafanyikaje.
Asante sana, makofi mengi sana kwao.
Pambano lipo.
Okay, now please, Kiswahili kinapanda kidogo kidogo. Haya, njoo mbele, mwangalie mwenzako uone kama anakutisha au wewe unamtisha. Face off. Kamtolea miwani kwanza. Anaambia unaona ile afro yangu kama nagombania huru, kesho utajua mimi nitakufanya nini wewe. Naambia
Kwa utulivu kabisa Kadabra. Hamna tabu, kwa utulivu kabisa. Ode ode.
Kampa busu.
Safi.
Safi kabisa.
Safi sana.
Haya, tunyanyua mikono yao juu kuonyesha pambano lipo kama kawaida. Hatari sana, wananyanyua mikono juu, pambano lipo, makofi mengi sana kwao jamani. Zembwela, unaanza wewe, nianze mimi huko?
Ah, mimi bwana, mimi niko Tanzania. Mimi nataka tabu ya kujing'ata ulimi, wewe kaa Uganda huko.
Ah, bwana wewe. Haya, twende kazi.
Mimi mambo ya tabu wewe. Ah? Sasa mwenzio umemwona mabegani?
Nimemwona mtoto kautaka, mtoto wa Kiuganda.
Eh?
Mtoto kautaka.
Umeona mabegani?
Nimemwona.
Anaurudi navyo Uganda?
Itishi, oa, maisha ukweli, oa, machizi oa na chandala na mikanda yake. Unajua, sasa tuchekeshi. Hatuzi meno, unajua maisha kweli. Muonekano utamponza. Afu msiongee sana.
Bwana, kama ulivyosikia wasiwasi upande wangu, kwanza bondi yangu hivi ninavyokuambia niko naye hapa. Kaanza na kahawa.
Ndio.
Wakati anakuja hapa changamke kidogo. Anakwambia yeye aongei sana. Huyo bwana hivyo alivyoviweka mabegani ataviacha hapa mpaka raba atasahau.
Tutavandaa. Ah, my friend, he's saying that ile mtoto kautaka is like you are a baby and you wanted it and he's going to give it to you. And that thing is going to give to you. You are going to leave these belts here and your shoes too. And you are going back to Uganda barefooted. That is what he said.
Okay, I want to thank everyone who Mafia Boxing Promotion for this opportunity. Yeah, I'm all the way from Uganda, the Pearl of Africa. I'm here to entertaining, to show you good boxing. Tanzania, Uganda, tuko pamoja.
Yeah.
Tanzania na Uganda tuko pamoja. East African community. Sisi kwa sisi, huyu atalia mama nyabo. Jamani, sio mchezo, sisi kwa sisi. Huyu atalia mama nyabo. Kutoka Uganda, the Pearl of Africa, nobody say.
Asante sana.
Sitaki kuongea mambo mengi. Kesho huyu atalia mama nyabo. Kiswahili mimi nakijua.
Atalia nini mama?
Mama Nyabo.
Atalia mama nyabo huyo.
Babu, umesikia alichomwambia?
Hii mama Nyabo nafikiri itakuwa mama yangu.
Mama Nyabu.
Eh, bwana, wasiwasi. Wanyanyue mikono juu watupishe hapa bwana.
Haya, wanyanyue mikono
Tuendelee na shughuli yetu kama kawaida. Makofi sana kwao. Tutaangalia kesho nani atalia mama Nyabo. Oh. Nani ilikuwa kama nitoke hivi nimekutana nayo. Mambo ya ngumi yalivyo. DJ.
Shimo la panya lizikwa mkate, nyoka funikwi tenga. Na nikwambie kabisa la Florida ina zebra. Kakanyaga. Kakanyaga. Sisi watoto tunaishi huko hatutegemei vyeti, huyu anajua Zembwela. Baba Ngariba, mama Nyakanga, mjomba Dobi, shangazi Msusi. Unamnunia nani maisha umekosea mwenyewe. Daftari ukiliona zito utabeba mfuko wa simenti. Kakanyaga, Ngariba atembee na peni, atembee na wewe pita na kwa Magombeka anatoa ofa siku nyingine. Huyu kakanyaga.
Lakini mpiga simu humo zimechomoka.
Piga Oyo, oyo, oyo.
Wote kidogo.
Bwana, asante, basi, basi, basi.
DJ tumshushe.